Hatimaye nikakata tamaa. Lakini leo nikiwa katika safari zangu nimemuona mke wangu akiwa ananikanika nguo. Kuna kibanda fulani, kibovubovu tu kibanda fulani. Yaani hakina hata hadhi ujue. Namuona mke wangu anaanika nguo. Kuchunguza kwa umakini, ile nguo ni ya kijana mmoja nishaye kumuona siku moja tu. Wakati mimi natoka sokoni na mke wangu.
Kwa hiyo huyo kijana kumbe wewe unamfahamu.
Labda nikuulize swali.
Ndiyo.
Una uhakika kweli na kitu unachokizungumza?
Ndiyo, uhakika ninao. Kwa hiyo mke wangu pale inamaanisha kwamba mke wangu pale kaolewa. Huyo kijana ana vinywele kidogo, ni mzoa taka. Yupo hapo kuna transformer la umeme.
Ana vinywele kidogo.
Ana vinywele kidogo.
Sasa huyo mwenye vinywele, kila mtu ana vinywele kijana. Kwa hivyo vinywele ndio vinakupa ushahidi wa kuchukua mke wako.
Uhakika ninao mwenyekiti, kwa sababu nakumbuka wakati tunakutana naye alikuwa kavaa ile fulana ambayo leo mke wangu alikuwa anaianika. Tulikutana sokoni. Kumbukumbu ninayo. Yule ni yeye. Kwa hiyo mke wangu inamaanisha kabisa kwamba pale kaolewa.
Mister, hebu ongea taratibu kwa ufafanuzi zaidi, kwa sababu sehemu uliyofika ni sehemu ya kutatua tatizo lako. Kwa hiyo ongea kwa makini zaidi, tunakusikiliza.
Si amesema, umesema ana virasta kidogo.
Ana virasta kidogo, vinywele mzoa taka. Yupo hapo kuna transformer la umeme.
Ana vinywele kidogo.
Vinywele kidogo.
Rasta rasta hivi.
Virasta. Anazoa taka.
Mwenyekiti, atakuwa nani huyu mwenye virasta rasta kidogo? Huyu kijana anayezoa taka. Anayezoa taka hapa si ni mmoja tu?
Ana virasta hivi. Ndo huyo huyo.
Ndio huyu
Ndo huyo.
Huyo anazungumzia Kitimtimu.
Msakatonge.
Ndio huyo.
Ndio Kitimtimu.
Ndio majina yake hayo. Sasa wewe kijana, ulivyo wewe hapo, akakuchukulia mke wako yule mwokota makopo,
Hata mimi nashangaa mwenyekiti. Yaani ni jambo ambalo kidogo hata mimi mwenyewe nilichanganyikiwa kwa.
uhakika unao akuchukulia mke wako?
Huwezi amini mwenyekiti, kachukua mke wangu. Na huwezi amini leo mke wangu nimemkuta anaanikanika vijinguo pale. Ningechukua hatua yoyote pale tungeweza kuumizana, lakini nikaona ngoja niulizie, ofisi hapa inapatikana wapi. Kwa hiyo naombeni msaada, ikiwezekana wakakamatwe, kwa sababu kama wameniona watakimbia.
Sawa kijana, tumekusikiliza. Lakini inawezekanaje? You are handsome. Kitimtim is very poor. He is nothing. How can he take your wife? Anawezaje kumchukua mke wako bila tatizo lolote?
Yaani hapo hata mimi ninashangaa kwa kweli. Unajua ni jambo ambalo hata mimi najiuliza, sielewi kwa nini.
Jina lako matatizo. I think you are the problem. Hapa kutakuwa na shida. Inawezekanaje mtu kama yule akunyang'anye mke?
Yaani mimi kwa kweli naombeni tu msaada, huyu kijana akakamatwe haraka iwezekanavyo ili tujue ili swala tunalitatuaje.
Mwenyekiti, kwa kuwa swala hili amesema amewaona, ndio ushahidi wake na ni sasa hivi, basi tufanye hili haraka.
Ndiyo katibu.
Sele na Zungu waende sasa hivi. Hatuwezi tukakusikiliza wewe tukaamua kesi. We have to listen the other side. So Kitimtim na huyo mke wako, they have to come here. Make sure you bring those two people. Otherwise we have nothing to do here. Hatutakuwa na la kufanya bila kuwaleta hawa watu. Sawa? Haya.
Kamanda, umesikia hiyo?
Naam mwenyekiti. Nimelisikia mwenyekiti. Haina shida.
Afande huko, naomba hebu lifuatilieni hilo swala lake huyu kijana bila kuchelewa, ikiwezekana haraka iwezekanavyo, mje naye hapa sasa hivi.
Sawa.
Nahisi ndo hapa. Bila shaka hatujakosea.
Ndio hapo. Gonga.
Wenyewe. Odi odi. Habari yako dada? Samahani, ubwana tumemkuta.
Katoka muda si mrefu, lakini kasema anarudi sasa hivi.
Unavyoangalia anaweza akarudi baada ya muda gani? Sisi ni maafisa wa usalama. Huyu bwana anahitajika serikali za mitaa. Atakapofika mwambie afike serikali za mitaa haraka iwezekanavyo. Nadhani umenielewa. Ah, ndo huyo. Sawa sawa.
Karibuni.
E bwana, vipi?
Ah, salama.
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Habari?
Nadhani hatujakosea. Wewe ndo Mr. Kitimtimu? Asante sana. Tumefika hapa, tumekutana na huyu dada. Sisi ni afisa usalama. Baada ya kukuulizia akasema haupo. Bahati nzuri umewahi kufika. Unahitajika serikali za mtaa, wewe na mwenzio. Tafadhali okoeni muda tuondoke.
Basi sawa, ngoja nifanye taratibu mara moja. Hapana, sichukui muda. Msijali.
Oya, muda, muda, muda.
Sawa kiongozi.
Kwa hiyo ndo kabadilisha hapo. Da.
Nini tatizo?
Naomba nichukue viatu kaka.
Aha, sawa.
Kabla yote mnao mikono kwanza hapa.
Hebu naweni kwanza mara moja hapo. Nao hapo. Inatosha, inatosha, okoa muda. Nimekwambia inatosha, okoa muda, twende kule.
Shikamoo.
Marhaba,
Shikamoo.
marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Ehe, ndio huyo
Ndo huyu mke wangu.
Kitimtimu.
Naam.
Kwa nini unachukua mke wa mtu?
Samahani mwenyekiti, naomba nilizungumzie mimi hilo jambo.
Binti, ongea kwa sauti, ujiamini.
Mbona unaogopa ogopa? Kosa lako ni zito eh?
Aliyoko mbele yangu ni kweli ni mume wangu. Mimi na mume wangu tumejuana kwenye mitandao ya kijamii
Mitandao ya kijamii kivipi?
FB.
FB, what do you mean?
Bisinta, ni mitandao ya kijamii hiyo mama, ya kisasa.
Ah. Okay.
Mimi kwetu Mwanza. Naishi na baba yangu. Mamangu alifariki miaka mingi iliyopita.
You have a single parent.
Pole sana binti.
Oh, single parent.
Tukaendelea kuweka ukaribu mimi na mwenzangu. Aliponitumia nauli ikabidi nitoke mimi mkoani nikaja Dar. Lakini napitia changamoto nyingi sana kuhusu mume wangu. Yaani ni mtu mwenye wivu, sikai kwa raha, muda mwingine nafanywa kama mtumwa. Muda wote ndani, kila kitu nafanyia ndani, iwe kufua, kuosha vyombo, kupika, muda wote ndani.
Ah, hebu eleza kiini kwa nini anakuzuia ndani? Nataka kujua kwa nini, lazima kuna sababu. Wewe usitoke nje, kuna kitu gani kilichojificha hapo?
Alinifungia ndani kwa sababu alikuwa hataki niongee na majirani zangu. Alinikuta naongea na majirani zangu, baada ya hapo akaniambia niende ndani. Nilipofika ndani ndo akaanza kunipiga, kwa hiyo ndo sababu, maana hataki nikae na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kitendo cha kutoka mimi nje kupiga stori na majirani ni kitu ambacho ndo mume wangu hapendi. Anapenda kuniona nimekaa ndani muda wote. Na hata kama marafiki zake wamekuja nyumbani, kitendo cha kumwangalia rafiki yake usoni, basi huo ni ugomvi. Akishaondoka tu mimi napigwa. Mimi ni mtu wa kupigwa, wa kukaa ndani muda wote. Huu ni mwaka wa 3 sasa. Sijui hata hali ya babangu inaendeleaje. Hapa nilipo sina simu, siwasiliani na ndugu yangu aina yoyote yule.
Simu kakunyang'anya mawasiliano na wazazi wako? Unyanyasaji wa hali ya juu sana.
Kwa hiyo changamoto zote ambazo mimi nimezipitia ndo sababu ya mimi kuondoka nyumbani. Viongozi, nashukuru sana mume wangu alipoleta hili swala mahali hapa. Maana mimi nilikuwa nafikiria sana nitawezaje kulitatua hili jambo. Lakini kwa sasa mimi siwezi kurudi tena kwa mume wangu.
Kwa nini binti?
Nitasema ukweli wote. Mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Sasa ujauzito si urudi kwa mmeo?
Ah, mke wangu, hayo mengine unayozungumzia bwana hayahusiani. Wewe zungumzia swala kwa nini?
Sikilizeni, naomba tusichoshane. Sasa binti, rudi kwa mme wako akaendelee kulea ujauzito wake.
Hapana, ujauzito sio wa mume wangu. Ujauzito ni wa Kitimtim.
Kwa hiyo ni wa Kitimtim.
Na mambo yako ndivyo sivyo, vichwa vinawaka moto.
Matatizo.
Ndiyo mwenyekiti.
Kwanza kabisa unashutumiwa kukaa na mtoto wa watu bila wazazi wake kutambua. Na haya labda nikuulize wewe, unaweza kuchukua mke wako akiwa na ujauzito wa Kitimtim?